Hello, mambo vipi mtazamaji wa SauTV? Karibu katika Girls Standard. Siku ya leo tutakwenda kujadili mada inayosema ni kivipi binti anaweza kujiepusha na vishawishi. Kama ilivyo kawaida ndani ya studio siwezi kujadili mada hii nikiwa peke yangu. Nitakuwa naye Adrehema pamoja na Veronica. Kwa pamoja tutaenda kujifunza ni kwa kivipi binti anaweza kujiepusha na vishawishi. Jina langu ni Merina Po, ambatana nami mpaka tamati. Habari zenu? Mmependeza, mmeonekana mabinti mashujaa sana. Hongereni sana. Tukianza na swala la uzushi kwa Adrehema, unapendelea chakula gani?
Napenda pilau.
Pilau. Hongera. Sasa unaweza kuipika? Kwa hiyo leo umekula pilau.
Leo sijaonja, lakini ni kitu nachopenda sana.
Vipi kwako Veronica?
Kwa upande wangu mimi napendelea chakula. Wakati wa usiku kuna chakula chake. Mfano ugali.
Nataka ile the best. Kuna ile chakula pendwa.
Chakula changu pendwa kabisa ni mimi napendelea wali na maharage.
Wali maharage, pilau. Hamna kwenye pizza hapa. Burger.
Ukiangalia pizza na yenyewe inaenda kule kule kwenye wali.
Wacha we. Of course mimi napenda bagia.
Wow.
Nzuri.
Nyie hamtumiagi?
Natumia, lakini umesema the best.
Okay. Basi tukirejea katika mada yetu ya leo, tukianza kwako Veronica. Unadhani ni kwa nini mabinti wengi huwa wanakumbana na vishawishi?
Tunaweza kusema kwamba mabinti wengi wanakumbana na vishawishi kwamba mara ya kwanza hawana elimu. Hawana elimu kwa nini? Unakuta kuna mwingine hajui kama hiki ni kishawishi, yeye tu tuseme ni ule ushawishi wa watu wengine ama mikumbo ya watu wengine. Mfano, rafiki yako amekuja kukuambia labda, rafiki yangu, mimi napenda kwa kweli kwenda disco, wewe hupendelei vitu kama hivyo, lakini kutokana tu na ushawishi wa rafiki yako unaamua kufanya kitu kama hicho. Kwa hiyo vitu vingine tunafuata mkumbo tu kutoka kwa marafiki zetu. Hivyo swala kama hilo linaweza likapelekea mtu akaingia katika vishawishi. Angalia kule kwenye mambo ya starehe, ni vingi vitu tunavipata. Angalia kule kuna pombe, kuna wengine tunatoka katika familia ambazo ni bora. Unatoka kwenu hutumii vitu kama pombe, sigara, lakini kutokana na vishawishi vya marafiki wamekuchukua, mmeenda party, mmesherehekea, mmefurahia, ndio unajikuta umefanyaje, umeingia katika vishawishi. Sasa swala kama hilo linaweza likapelekea pia mabinti kama sisi tukaingia
Kwenye vishawishi. Vipi wewe umeweza kukabiliana na hilo swala?
Ya, nimeweza kukabiliana. Kumbuka kuna ile wanasema kwamba wosia wa mzazi. Ule wosia kwamba mzazi wako alikwambia nini, ukishakumbuka ule wosia utasoma kwa juhudi. Kwa kweli kama mimi niko hapa chuoni lazima nisome kwa juhudi ili kusudi kuepusha zile lawama za mzazi. Unajua mzazi akiwa ananuia yale maneno akisema mwanangu kasome, ashakwambia kwamba kasome, kweli nenda kasome. Sasa wewe nenda kacheze, yale maneno mwisho wa siku utakuja uyakumbuke ninge, lakini ishapita tayari.
Kirudi kwako Adrehema. Veronica hapa amesema moja ya kitu ambacho kinapelekea ushawishi ni tamaa.
Yeah.
Vipi wewe umeshakumbana na kishawishi gani labda?
Actually vishawishi ni vingi, vingi sana. Ila specifically naweza kusema nimewahi kutana na shawishi kwenye swala ya mahusiano.
Hapo hapo.
Lakini pia ni swala la fedha, hayo mambo ni mengi.
Sasa wewe katika namna ambavyo ulikutana na hicho kishawishi kwenye mahusiano, sijui fedha, sijui nini, unaweza ukatuambia nini yani?
Yaani labda niseme moja kwa moja kwa jinsi msichana anavyoweza kujiepusha na vishawishi. Kwanza mtu kila msichana anatakiwa kujua thamani yake. Ukishajua thamani yako utajua kwamba hiki nakihitaji, hiki sikihitaji. Tunajua kabisa kwenye maisha ya kila siku kuna needs na kuna wants. Kuna yale mahitaji ambayo unahitaji sana ni lazima uyapate, lakini kuna yale ambayo sio lazima uyapate, ni yaani vitu ambavyo sio necessary sana. Kwa hiyo kwenye mambo kwa mfano ya mahusiano, for instance naweza nikasema mimi nina mahusiano labda na mtu mmoja, lakini mtu mwingine akawa ananiambia no, Trema, unajua mtu uliye naye labda hayuko vizuri kifedha, unaweza ukawa na mtu fulani, au naweza nikasema unaweza ukawa na mubaba, unaweza ukawa na mubaba fulani atakusaidia si nini na nini na nini. Lakini mimi nikijiangalia my worth, kwamba thamani yangu hailinganishwi au haipimwi na fedha labda za mtu fulani. Kama kuna kitu nakihitaji nitakipambania mimi mwenyewe.
Huwezi kujilinganisha na mtu.
Ah, sipendi kabisa kwanza.
Vipi kwako Veronica? Umeshawahi kujilinganisha na mtu mwingine?
Kwa kweli kwenye swala la kujilinganisha huko kupo. Unajua kwenye kujilinganisha kuna mawili. Unaweza ukasema mimi na mtu fulani nafanana vipi, labda kiakili, mavazi, muonekano. Kwa hiyo kujilinganisha kupo. Esa ndo nimekuambia kwenye mavazi, lifestyle. Na wengine sasa tuseme ni magari ya njano, na wengine kifedha wako vizuri kama mwenzangu alivyotangulia kusema. Hiyo yeye swala la kuja labda kusafiri ni jepesi. Muda wote akiamua labda anataka kwenda sehemu hata kama ni ya karibu au na uwezo wa kutembea hata kwa miguu, unasema sehemu pale ni karibu kwa kweli naweza nikatembea hata kwa miguu.
Anapanda bajaji.
Kwa hiyo hapo unaweza ukajilinganisha, je, mimi naweza? Lakini unakuta kwa uwezo wako huwezi kuafford kitu kama hicho, na ndio maana tunaambiwa kitu oda akikwambia hivi, dada nikupeleke sehemu fulani, lakini bado utasemaje? Nipeleke. Kwa vile tu uwezo wako so hauko vizuri, lazima ukubali tu akubeba na yeye unampa anachokitaka. Ndio maana tunaingia kwenye vishawishi. Kwa hiyo swala kama hilo haliepukiki, ila ukiamua kuishi maisha yako usijilinganishe na mtu kwamba fulani yeye maisha yake ni ya hivi, ni ya juu, kwa hiyo na mimi naweza nikaishi maisha yangu. Unaweza ukatoboa na ukafika.
Unaweza ukaniambia moja ya kishawishi ambacho kinaweza kikamwathiri binti?
Vishawishi viko vingi ambavyo vinaweza vikamwathiri binti. Moja ya kishawishi ambacho kinaweza kikamwathiri binti, swala la fedha. Swala la fedha kwa kweli mtu linaweza likamwathiri kisaikolojia na linaweza likampelekea binti akaingizwa katika vishawishi. Unajua pesa ndio inayofanya utafute kila kitu, na pesa ndio watu wengi ndio wanaoitafuta. Na mtu ukishasikia una kitu labda una kitu cha shida unatamani ukipate, ama unaona rafiki yako anacho, sasa kupitia hicho kitu fulani alisema atanipa pesa, alafu mimi nimpe kitu fulani. Kwa hiyo hapo lazima tu ukubaliane na ingia kwenye vishawishi.
Vipi kwako Dehemo, mwenzako amesema pesa ni moja ya kishawishi. Vipi wewe una lipi la kutuambia?
Naona kitu ambacho kinatuathiri au kinawaathiri mabinti wengi sana ni exposure. Au labda nikasema labda niseme ulimbukeni. Yaani eti mimi kwamba eti kwa sababu sina hela au kwa sababu mtu fulani anatumia usafiri labda for instance yeye labda anapanda bajaji kila siku, mimi natakiwa kutembea kutoka hapa mpaka Nyegezi Kona. Eti ndo niseme eti kwa sababu sina hela basi nitakubaliana bora nibebe tu, kama unanibeba nibebe kwa sababu sina hela. Mi naona kama ni ulimbukeni. Msichana ni saa nyingine ni kama unakuwa unajiendekeza. Sio kila kitu ukifanya yeye. Yaani sio lazima eti kwa sababu sina hela basi nitajiingiza kwenye tamaa. Mimi sioni kama hiyo ndo sababu kubwa ambayo inafanya mabinti wengi waingie kwenye tamaa. Ni ile tu hali ya mtu kutokujua thamani yake na hajataka kujua kwamba yeye ni zaidi hata ya hiyo fedha.
Unajua kupitia hicho kuna mabinti wengine wanasema mimi fulani atanionaje? Unajua kuna ile umemuona mkaka fulani hivi labda anatoka katika familia ya juu, alafu alikufuata, unasema kwamba je, fulani atanionaje mimi kama mimi? Natoka kwenye hali ngumu ya maisha, alafu anamuona binti mwingine yeye hali yake angalau ni nzuri ya hiyo ndio maana najikuta tunaingia kwenye tamaa.
Hohehahe.
Mimi unajua ndo maana kule mwanzoni kabisa kama unakumbuka ndugu mtangazaji, nilisema kwamba kuna ile hali ya kujua kwamba mimi ni nani na thamani yangu ni ipi, na ndo maana nikasema kwamba moja kati ya vitu ambavyo mimi sivipendi ni kujilinganisha na watu wengine, kwa sababu hatuwezi kufanana na ndo iko hivyo, hatufanani, si ndio? Siwezi kulazimisha eti kwa sababu fulani anaonekana vile, anaonekana ana hiki lakini mimi sina, kwa hiyo nijitahidi na mimi niwe nacho, sijui na nini nao. Mimi najua wewe ukiishi kwenye misingi yako, kama for instance dada alivyosema baada ya Veronica kwamba inawezekana labda kuna mkaka yuko pale, yule kaka atanionaje na nini na nini. Hapo inakuwa maanake umeshaeka demands za kimahusiano mahusiano, si ndio? Kwamba yule kaka anatakiwa anipende mimi, ili kuepusha wewe kuonekana kuwa fake person baadaye labda nini na nini. Huyo mtu anatakiwa akupende wewe mwenyewe, yani wewe kama ulivyo.
Bila wewe kutumia jitihada zozote, yani namaanisha pale kuwa real, mtu uamue kuwa yani uwe wewe, yani wewe wewe kama wewe.
Bali wewe kama wewe. Tukirudi kwako Veronica, unadhani mitandao ya kijamii inaweza kupelekea binti kuathirika sana kwenye swala zima la ushawishi?
Nikisema kwa tuseme kwa asilimia kubwa swala la kimitandao ya kijamii kwa kweli inapelekea kuingiza ama kupata vishawishi. Kule kwenye mitandao ya kijamii ni mambo mengi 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 ambayo yanaendelea. Ukiangalia the way wasanii wanavyoishi, wanavyovaa, wewe unaweza ukatamani na siku moja uvae ile nguo ambayo anatamani kuvaa, let's say
Nataka uje ni wewe Zuchu.
ukimuona Nandy yani amevaa ile nguo pale stejini, kwa kweli na wewe una wish kama wewe una ile willing ya kutaka siku moja uje uwe kuwa msanii, unapata ile willing ya kusema kwamba na mimi ile nguo siku moja natamani nije niivae. Ndio maana unapata vishawishi, ukienda kuiuliza dukani unakuta kweli ni bei ghali ambayo huwezi kuafford kwa wakati huo. Sasa hiyo nguo ni nzuri lakini bei yake
Haiendani na uhalisia wako.
sasa hapo lazima uingie kwenye vishawishi. Unakutana mtu anakwambia mimi hii nguo bana nitakununulia, ila na mimi nataka kitu fulani. Sasa hapo chagua mawili, aidha uende huku au
Au paka ni kuchagua, anasema chagua A kwenye au unasema hivyo kwa sababu mwenzao amenyoa.
mi yes, nimesema hivi.
Nikukumbushe mada iliyopo mezani siku hii ya leo ni jinsi gani binti anaweza kujiepusha na vishawishi. Nikusihi uendelee kuambatana nami mpaka tamati. Kwa kifupi utaweza kujifunza mambo mengi sana juu ya namna gani binti kujiepusha na vishawishi. Tukirejea kwako Veronica, unadhani mzazi ama mlezi anamsaidiaje binti katika swala zima la kujiepusha na vishawishi?
Mzazi kama mzazi au mlezi, namna ambavyo anaweza kumsaidia binti ili kujiepusha na vishawishi, cha kwanza, mzazi kama mzazi anatakiwa atoe mahitaji yake. Mtoto kama mtoto wa kike, jamani, tunavyojua, ukimuomba mzazi ukamfuata ukamwambia mama nina shida na shilingi 5,000, mama akakwambia sina, siku ya kwanza. Siku ya pili tena mama anakwambia hana. Wewe kama mtoto wa kike, kwa hiyo itakufanya ukatafute alternative way ya kwenda kutafuta sehemu nyingine.
Sawa, wewe umezungumzia kwenye upande wa kiuchumi. Vipi kwenye upande wa kitu kingine labda mbali na kumpa mahitaji?
Kitu kingine, mzazi kama mzazi inabidi akae na mtoto wake mara kwa mara kumpa elimu. Unajua ukiwa unapewa elimu unaambiwa vitu hivi sio vizuri, hata ukiwa unavifanya kuna muda unakuwa unaona aibu, sema hivi unakumbuka yale maneno ya mama.
Unakumbuka wewe alisema hivi,
Mamangu aliniambia hivi, mwanangu, kama unasoma soma kweli ukiingia. Hiyo mwisho wa siku hawa wanaume wakakuchezea wakakuacha dilema. Kwa hiyo ukikumbuka yale maneno kwa kweli ukisema huyu mkaka simuoni hata uelekeo, ananidanganya eti nikutane naye, lakini ukikumbuka yale maneno kwa kweli utaendelea kufocus na kile ambacho.
uliambiwa na mzazi. Sasa vipi wewe uliambiwa na mzazi wako?
Mimi maneno kama hayo kwa kweli mzazi wangu aliniambia, ndiye huu ni wosia mzazi anakuambia kwa kweli, mwanangu, jitunze huko unakoenda.
Unayaishi? Vishawishi vipi?
Ukiambiwa maneno kama hayo, kwa kweli kuna muda ukiwa unataka kufanya kitu lazima ushtuke kidogo.
Vipi kwako Adriana?
Kwa upande wangu kitu ambacho wazazi wanatakiwa kuwaasa sana mabinti zao, mfano kwenye masuala ya kifedha, labda mzazi anatakiwa kumjengea mtoto mazingira ambayo mtoto anatakiwa kujifunza kwamba kuna wakati nitakuwa nacho, kuna wakati sina, ili wakati atakapokuwa hana isimpelekee moja kwa moja akaona eti ili nikipata hiki kitu moja kwa moja lazima niende labda kujihusisha mambo ya mahusiano ambayo hayana msingi, labda ngono zembe na nini. Kwa hiyo wazazi wanatakiwa kuwafundisha sana watoto wao wajue kwamba yani wakiwa nacho wazazi wawapatie watoto wao, lakini kwa zile kuna wale ambao tunatoka kwenye familia ambazo hamwezi kuwa nacho wakati wote. Kwa hiyo ule wakati ambao unakuwa huna, mtoto anatakiwa ajifunze uvumilivu, wasichana wanatakiwa kujifunza uvumilivu kwamba kuna wakati nitakuwa nacho, kuna wakati sina. Kwa hiyo sababu ya mimi kukosa wakati huu sio lazima nikajiingiza kwenye tamaa. Lakini kwenye swala la mahusiano bado mimi nakazia pale pale, mtoto anatakiwa ajijue thamani yake.
Kwamba thamani mimi siuzwi, yani mimi siuzwi, yani mimi sijiuzi wala sinunuliwi.
Wewe sio bidhaa,
Yeah, mimi sio bidhaa, yani kwamba nikihitaji hela lazima nitoe utu wangu. Mtu ukishajua thamani yako, hata mahitaji yako yatapungua. Like kwamba kwa nini utake nguo aliyovaa Nandy? Nandy yeye tayari ameshajitafuta, unajua?
amejipata.
Na ehe, na wewe unatakiwa ujitafute. Hata ukifuatilia historia, hata unaona kwa mfano dada Veronica alisema muda ule kwamba unaweza kuwa umetamani labda kutoka kwa wasanii. Ukiangalia, ukifuatilia historia zao, utagundua tu kabisa watu wametoka mbali. Hawapo hapo walipo eti kwa sababu walizaliwa wawe hapo. For instance Nandy utamuona ametoka mbali. Amehustle, amepambana, alikuwa anavaa vitu hata wewe sasa hivi huwezi kuvaa.
Sasa tukisalia hapo hapo, sisi wote ni wanachuo, wanafunzi, na kila mwanafunzi kuna maneno aliambiwa na mzazi wake. Sasa nataka jibu moja tu kutoka kwenu. Wazazi waliwaambia mnayaishi?
Mimi kwa kweli binafsi ninaishi kwa sababu hata sasa hivi nikichukua simu yangu hapa nikampigia mama, ataniambia Adrema, nakukumbusha hofu ya Mungu. Atasema hivyo. Ataniambia tena hatujakugea hirizi wala nini, wala hatujakupa pesa, tumekutanguliza na damu ya Yesu. Kwa hiyo moja kwa moja nitajua kuna vitu siwezi kuvifanya kwa sababu labda niseme naogopa.
Mzazi alisema.
Mheshimu Mungu kuliko unavyodhani.
Basi tukiwa tunaelekea ukingoni kwenye mada yetu hii ya leo, tukirudi kwako Veronica, una lipi la kumwambia binti ambaye anatutazama sasa hivi namna ambavyo anaweza akajiepusha na vishawishi?
Njia ambayo nataka niwaambie mabinti ambao wakitazama wakati huu na sasa, njia nzuri ya kufanya ni kuji keep busy. Jikeep busy, mambo yako utaona yanaenda
Inanyooka.
vizuri.
Vipi wewe, una lipi la kumwambia binti?
Binti ajikubali.
Ajikubali.
Alichonacho kinatosha sana.
Niwashukuru sana kuwepo ndani ya Girls Standard. Naamini mabinti wanaotazama wamejifunza mengi sana kutoka kwenu. Karibuni tena ndani ya Girls Standard. Kufikia hapa kama Girls Standard kwa siku hii ya leo hatuna la ziada. Natumaini binti unayetutazama amejifunza mambo mengi sana kutoka kwake Veronica pamoja na Adrehema. Mada ambayo tulikuwa tumekwenda kuijadili siku hii ya leo ni kwa kivipi binti anaweza kujiepusha na vishawishi. Moja ya jambo ambalo limesisitizwa sana ni binti kujikubali na kutambua thamani yako. Ukijikubali ukatambua thamani yako, kama huwezi kushawishika. Jina langu ni Merina Po, nikusihi usiache kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii Facebook, YouTube, TikTok pamoja na Instagram kwa jina moja tu la SauTV TZ. Hadi wakati mwingine.